LGBTQ+, kifupi cha maneno ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. L ikisimama kwa maana ya lesbian, mwanamke yoyote anayeshiriki mapenzi na mwanamke mwenzake. G ikisimama badala ya mwanaume anayeshiriki mapenzi na mwanaume mwenzake. B, bisexual, mwanaume ama mwanamke anayeshiriki mapenzi na mwanamke mwenzake ama mwanaume mwenzake, lakini wakati huo huo ana uwezo wa kushiriki mapenzi na jinsia tofauti na yake. Transgender. Ni mwanadamu aliyezaliwa mwanamume, lakini kwa kupitia sayansi, kwa kupitia madaktari, akafanyiwa operation, akapewa homoni zinazombadilisha tabia na anabadilishwa labda kile kiungo ambacho huwa kinatofautisha kati ya mwanaume na mwanamke, transgender. Kwa hiyo mwanaume ambaye amechoka kuwa mwanamke anaenda kuwa mwanaume aliyechoka kuwa mwanaume anabadilika kuwa, anafanya kama anabadilika kama mwanamke, na mwanamke amechoka, hataki kuwa mwanamke, anabadilika, anakuwa kama mwanaume, amepita trans, ametrans, amepita, amepitiliza ile jenda yake. Kuna Q, queer au questioning. Bado anajitafuta, haelewi yeye ni lesbian, haelewi ni gay, haelewi ni bisexual, haelewi ni transgender, hana jinsia mbili. Maana kuna wanadamu wamezaliwa wana jinsia zote mbili, ya kiume na ya kike. Yeye hajielewi, haelewi yeye ni mwanamke, ni mwanaume. Kwa wanaume yeye mwanamke, wanaume wanamvuta, wanawake wanamvuta, mwanaume, wanawake wanamvuta, wanaume wanamvutia. Bado anajitafuta, ni mtu mzima lakini bado anajitafuta. Plus, kadri siku zinavyoendelea, wataendelea wanafanya mavumbuzi, watagundua tena hapo waweke nini. Maana kuna mahali niliona kuna asexual, kuna intersex, kuna nini. Sasa hiyo plus nafikiri itaendelea, ila mpaka sasa wanajitambulisha hivyo LGBTQ+. Sasa mapenzi ya jinsia moja, ulikuwa mwanaume Akajibadilisha kuwa mwanamke ili uweze kushiriki mapenzi hayo na mwanaume mwingine. Najiuliza tu, aren't you still gay? Yaani ni confusion baada ya confusion, ndicho kilichopo. Kabla sijasema kingine chochote, nilisema kwenye video iliyopita nilipomaliza zile njia za kutatua matatizo, mwishoni pale nilisema kwamba nilikuwa ninamjibu mtu mmoja aliyejitambulisha kwamba yeye ni LGBTQ anawatetea. Hizi ambazo njia ambazo nimezisema za kutatua, nilikuwa ninamjibu yeye, niliziandaa kwa ajili yake na wale ambao walikuwepo kwenye huo ukurasa wake, nikawa namjibu. Nilimjibu ya kwanza njia ya, nafikiri nilikuwa nimejibu kama njia tatu hivi, na kuja kuangalia sikuti tena. Amebadilisha, ametoa, hayupo tena, haonekani, amebadilisha jina, amefuta kila kitu cha nyuma, yaani ameanza upya. Ninadhani ni baada ya wenzao wale, mmoja mwanamitindo, mwingine sijui ni nani, na yule mzungu ambao walikamatwa. Kwa hiyo sasa nadhani akaona huu ni msala, hebu subiri kwanza nijitoe. Lakini amerudi tena, ameanza upya. Kwa hiyo alikuwa na posti kama zaidi ya 10, lakini ukienda sasa hivi unakuta 2. Kwa hiyo ule mtiririko wote ambao nilikuwa na shauri haupo tena. Ndipo nikapata sasa wazo ni record nitume YouTube ili isisaidie tena, kwa sababu yule anaonekana hataki msaada. So nikaona labda inaweza ikasaidia Watanzania wengine. Isipomsaidia shoga ambaye amekubuhu, basi itamsaidia mzazi ambaye ana watoto wadogo, akawasaidia, akajua ni jinsi gani ya kuwaongoza watoto wake wasije wakaharibika. Lakini pia inaweza ikamsaidia shoga LGBTQ mwingine ambaye anaweza akakutana nayo kwenye YouTube akaisikiliza ikampa faida na akatoka huko alipo akarudi kawaida kabisa. Kuna kitabu nataka nikisome, na baada ya kusoma nitasema kwa nini nimekisoma. Mambo ya Walawi 17, no, 18 mlango mzima. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uwaambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi msifanye matendo kama yale ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao hao. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu, ili kumfunua utupu. Mimi ndimi Bwana.
Ndugu, usifanye naye mapenzi. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usiufunue, maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Utupu wa mke wa baba yako asifunue, usifunue, maana ni utupu wa baba yako, mama wa kambo. Utupu wa umbu lako, binti ya baba yako au binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu au kwamba alizaliwa kwengine, utupu wa hao usifunue. Kaka yako mtoto wa mama wa kambo, dada yako mtoto wa mama wa kambo ama wa baba wa kambo. Utupu wa binti ya mwanao mume au wa binti ya binti yako, utupu wao hao usifunue, kwa kuwa ndio utupu wako mwenyewe, mjukuu wako, kitukuu chako. Utupu wa binti ya mkewe baba yako, utupu wa binti ya mkewe baba yako aliyezaliwa na baba yako, yeye ni umbu lako, usifunue utupu wake. Ile si ilikuwa mtoto wa baba wa kambo au mama wa kambo, yule amezaliwa mbali, lakini kwa sababu mama wa kambo tayari amekuwa na mahusiano na baba yako, ilikuwa hutakiwi kumgusa. Lakini huyu ambaye ni mbegu ya baba yako ana mama mwingine, ametoka kwa mama yako ana baba mwingine, hutakiwi kumgusa. Utupu wa binti ya mkewe baba yako aliyezaliwa na baba yako, yeye ni umbu lako, usifunue utupu wake, ni dada yako. Usifunue utupu wa umbu lake baba yako, maana yeye ni jamaa aliye karibu, shangazi yako. Usifunue utupu wa umbo la mama yako, maana yeye ni jamaa ya mama yako ya karibu, mama mdogo, mama mkubwa. Usifunue utupu wa ndugu ya baba yako, usimkaribie mkewe huyo, yeye ni shangazi lako. Usifunue utupu wa mkweo mwanamke, yeye ni mke wa mwanao, usifunue utupu wake huyo. Usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo, shemeji yako. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Usimtwae binti ya mwanawe mume au binti ya binti yake ili kufunua utupu wake. Hao ni jamaa ya karibu, ni uovu mkuu. Wala usitwae mwanamke pamoja na nduguye awe mtesi wake. Unachukua dada wawili au mtu na binamu yake wote, unakula tu na kufunua utupu wake, huyo wa pili atakapokuwa yu hai. Nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake, anapokuwa ameingia kwenye hedhi, hutakiwi kugusa mwanamke. Usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Mke si wako, usilale naye. Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Kutoa watoto kwa miungu kwa ajili ya ngono. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Gay, bisexual. Sasa hapa unapeleka tu upande wa pili. Huyu alikuwa anampewa mwanaume, lakini mwanamke, usilale na mwanamke mfano wa kulala na mwanaume ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake. Kuna watu wanafanya mapenzi na mbwa na wanyama wengine. Kuna mmoja kama unakumbuka, alikamatwa Iringa akahukumiwa. Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Yaani si mwanaume wala si mwanamke, wote hawatakiwi kufanya vitendo hivyo.
Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo ya aliyemzaliwa wala mgeni aketie kati yenu. Kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele yenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia. Hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakazofanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Nafsi hizo zitakazofanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Kwa ajili ya hayo yashikeni mausia yangu, hizi zichukizazo mausia yangu, ili kwamba msifanye kabisa desturi hizi zichukizazo mojawapo zilizotangulia kufanywa mbele zenu, wala msijitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa nini nimesoma mlango mzima? Hawa watu wa LGBTQ wanasema kwamba mnatukataza kwa sababu gani? Mwili si wangu, inakuuma nini? Inakuathiri nini? Umeshaona kinachoathiriwa? Umeshaona matendo yako yanawaathiri wengine kivipi? Unataka uachiwe hiyo haki wakati umepitiliza, unafundisha mpaka watoto wadogo wasiojielewa. Bado wanataka haki. Huyu mtu aliyelala na mbwa alifungwa kwa sheria za nchi, bado unauliza kwa sheria gani mnatufunga? Kama unakumbuka wakati naelezea LGBTQ+ nikasema wataendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Hiki ndicho nilichokuwa nakimaanisha, na ndio maana nimesoma mlango mzima, mambo ya Walawi mlango wa 18. Walianza tu lesbians na gay, wakaja na bisexual, wakaongeza transgender. Sasa questioning and plus, huyu questioning anayejitafuta, what if hiyo questioning yake, hilo swali lake likaja kuangukia kwamba oh, navutiwa, yaani mimi nikimwona mbwa anani vipi, akija kusema ng'ombe ndio nataka nimuoe ng'ombe. Umeshauriana na ng'ombe? Umeshauriana na kuku? Umeshauriana na mbwa? Unataka haki. Huoni kwamba kuna haki za wanyama? Utakuwa unamdhulumu huyo mnyama. Kuna yule mama aliyetembea na mtoto wake, mama akafa Kilimanjaro juzi tu. Wewe ambaye ni aidha ni shoga ama msagaji, unaweza ukamshangaa, mimi siwezi kufanya vile aisee, siwezi kutembea na mzazi wangu, siwezi kutembea na mtoto wangu. Hamna tofauti, hamna tofauti. Na ndipo hapo mnakuja kuhukumiwa na serikali na mahakama, kwa sababu yote ni sawa. Hapa naongelea sheria. Sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Ngoja nikwambie, mimi sikuhukumu kwa sababu sijui historia yako, ila usitende dhambi tena. Leo umelijua hili kwamba anayelala na baba yake na anayelala na mtu ambaye hawako hata nchi moja, wamekutana tu wote, hawajatoka nchi moja, wote kwa Mungu ni chukizo. Geuka, geuka. Yuko mtu mmoja kuna mtu anakemea uovu, halafu mwingine anasema naye alikuwa anafanya. Kuna tofauti. Kuna tofauti ya mimi niliyeacha na mimi ambaye ninaendelea, ninang'ang'ania kuendelea kufanya. Mungu ndio maana akatoa nafasi ya pili, akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya. Ina maana alikuwa anafanya, lakini ameamua ninaacha. Ninaacha ili nimpendeze Mungu wangu, ili nimfurahishe Mungu wangu. Naacha uovu. Mungu anajua kwamba kukosea tutakosea, lakini ukipata nafasi tubu, acha. Nakupa mfano mmoja kwa mwalimu wa walimu Yesu. Yuko mwanamke alikuwa amezini, na sheria ya Musa inamhukumu, anatakiwa kupigwa mawe mpaka afe. Wale wanaume wakamchukua wakampeleka kwa Yesu, anataka kumpiga mawe. Amezini. Hivi yule mwanamke alizini mwenyewe? Alijizini? Si alijizini na mwanaume? Mwanaume yuko wapi? Yesu aliandika chini, anaandika tu. Sasa kila mmoja akasema anayejiona hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Halafu akaendelea kuandika. Kila mmoja alianza kujichunguza. Nimeiba. Oh, nimedanganya. Oh, nilimsengenya fulani. Wote wakaondoka. Baadaye Yesu akamuuliza yule mwanamke, wako wapi washtaki wako? Yesu akasema hawapo, wameondoka. Yule mwanamke akasema hawapo, wameondoka. Yesu akamwambia, na mimi sikuhukumu, sikushtaki, sikuhukumu. Waliniletea wewe ili nikuhukumu, sikuhukumu, ila usitende dhambi tena. Angalia, usitende dhambi tena, lisije likakupata baya zaidi. Naomba tu nikwambie leo, Mungu akuhukumu, usitende tena, toka huko, lisije likakupata baya zaidi, kwa sababu unavyoendelea kufanya ile kitu inalegeza zaidi mishipa ya njia yako ya haja kubwa, utapata shida zaidi. Acha.
Kwa faida yako. Kuna mtu mmoja yule ambaye nilikuwa najibishana naye Instagram, mimi hakunijibu vibaya kwa sababu nilikuwa naenda naye vizuri. Kuna watu ambao walikuwa wanamchochea hasira kwa sababu wanamtukana na nini, na yeye anawajibu, anawaambia mimi wewe nakuuma nini? Kwa nini unanikataza? Sikia, anayekukataza watu wanakataa sio kwa sababu wanakuonea huruma, sio kwa sababu wanakupenda, huo ndio ukweli, ila ni kwa sababu wanaona unawaharibia na wao. Tumesoma hapa, kufanya hicho kitendo ni nchi, ardhi, mvua hainyeshi sababu hiyo. Yaani unajua too much. Nakusihi acha isije ikakupata baya zaidi. Wewe mwenyewe ni kwa ajili yako, ni kwa faida yako. Yaani nimetoa muda wangu kwa sababu yako wewe. Madhara ya hiyo kitu unayajua. Najua umejikatia tamaa. Yule niliyekuwa anajibishana naye nikaambia unaweza ukapona, unaweza ukaacha hiyo mwanzoni. Akaniambia I swear unto you, ukinipa hiyo dawa nitakuwa balozi. Nini nilichokiona? Sio kwamba mnapenda, hampendi nyie mashoga, hampendi, najua hampendi, ila ni kwa sababu hamjauona mlango. Najua kwa sababu ukikaa mwenyewe unaanza kujisikitikia, yaani hiyo furaha unaionyesha kwa wengine tu, lakini ukikaa mwenyewe unajua nini unakiwaza, unajua. Ukikaa mwenyewe unajua masikitiko ulionayo, unaweza ukaacha, unaweza ukabadilika, unaweza na homoni zako zinaweza zikakaa vizuri. Hujapata tu watu wenye suluhisho.